Bodaboda oye! Newala safi. Safi. Sasa jamani, tuishukuru meza kuu kwa kupata hii nafasi. Kwa jina naitwa Shafii Mateka, ni miongoni mwa mabodaboda wastaafu, pia ni miongoni mwa wamiliki wa vijana ambao wanaendeleza hii biashara. Mimi nataka kufanya mjumuisho wa haya machache ambayo yamezungumzwa na tukumbushane kidogo, inawezekana hayajafika moja kwa moja meza kuu. Kinachozungumziwa hapa ni ukamataji holela ambao unaendeshwa na baadhi ya polisi ndani ya wilaya yetu. Ndio kimesababisha mkusanyiko wa wote ambao tumekutana hapa, kwamba kipolisi wao wanasema kwamba kuna operation inaendelea kipolisi, lakini kwetu sisi vijana ambao ni bodaboda inawezekana hiyo operation tusiijue, na ndo maana tunasema kuna ukamataji holela ambao unaleta chuki kwa sisi bodaboda, kwa sababu huwezi kuikuta pikipiki inatengenezwa, huwezi kuikuta pikipiki imepaki nyumbani, huwezi kuikuta pikipiki imepaki mgundini ikakamatwa, lakini sisi tunaambiwa kuna operation maalumu inafanyaje, inaendelea. Kwa hiyo huu ukamataji holela ambao unaendelezwa na baadhi ya askari ndani ya wilaya ndio chanzo cha matatizo na chuki ambayo ipo kwa watu, kwamba pikipiki, sisi hatuzuii pikipiki kukamata kwa sababu hiyo ndo kazi ya askari wa usalama barabarani. Lakini ukiikuta pikipiki imepaki gereji ukaikamata, hiyo ni usalama barabarani? Kwa hiyo hapa ndo taharuki inapotokea. Ukiikuta pikipiki iko msikitini, hiyo ni usalama barabarani? Maana yake ni kwamba tulitegemea askari wa usalama barabarani tumkute barabarani, akupige mkono, usimame pembeni, ndipo mambo mengine yote yanafuata. Maana yake bodaboda ukijaribu kuescape wakati umeweka pembeni, hicho ni kitu kingine. Na ndo hata watu wa magari wanavyofanya, kwamba gari inasimama, anaambiwa matatizo yake, dereva anaulizwa leseni na vitu vingine vinafuata. Kwa hata sisi bodaboda tulitegemea vitu vya namna hiyo vitukute. Kuna misemo sasa hivi inatembea kwamba yanazungumzika, kwani kuna haja gani askari na sisi tusizungumze afu mambo mengine yakaenda? Lakini tunawajibishana kana kwamba kuna chuki tayari ambapo ipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tunacholilia, tunataka tuone huu ukamataji holela unapungua. Sio kwamba tunawazuia wasikamate, kwa sababu hiyo ndo kazi ya askari usalama barabarani. Anatakiwa amwajibishe mtu ambaye anahisi kwamba ana makosa. Lakini huu ukamataji holela tunataka tuuone, mkuu wa wilaya, tunakuomba ikiwezekana uishe kabisa. Kwa kuhitimisha, mabodaboda wengi wana haja ya kutii sheria kama inavyotakiwa. Watu wengi wanatakiwa watii sheria kama utaratibu ulivyo. Lakini huu ukamataji holela wa vyombo vyetu vya moto ndio unasababisha chuki endelevu kwenye mioyo ya vijana wa ndani ya wilaya wapi? Newala. Mimi nilikuwa na hayo tu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika muda huu, kwa sababu hii ni jioni tulivu tukiwa na viongozi wetu wa wilaya, na nilikuwa nahitaji nafasi hii nikiwa kama bodaboda wa wilaya ya Newala. Kwanza nimpongeze mkuu wa wilaya kwa usikivu wake na utulivu wake na umakini katika kazi yake anaoonyesha katika raia wake wa wilaya ya Newala. Pia kwa DSO naye nisimwache nyuma, sababu naye yuko karibu na vijana, japo hatuoni ila wachache tunajua kama DSO yuko karibu sana na vijana wa wilaya ya Newala. Haya yote ambayo yanaendelea DSO wetu anayajua, mkuu wa wilaya anayajua, ila ametaka kupata hitimisho kutoka katika vinywa vyetu sisi wenyewe. Nianze kwa kusema kwamba bodaboda ni kazi ambayo sisi tumeilizia, si kwamba tuipendi, tunaipenda, ila kuna baadhi ya watu wanaona bodaboda ni kazi ya mwisho ambayo haipaswi kufanya na binadamu wa kawaida. Hilo swala sisi linatuumiza katika nyoyo zetu na fikra zetu, kwa sababu tunawahudumia wazazi wetu, tunawasomesha watoto wetu na tunalipa pango kupitia kazi hii ya bodaboda, si ndio? Kwa nini tunyanyasike na sisi ni raia kama walivyokuwa wao wanapata mishahara katika mwisho wa mwezi? Sisi kipato chetu ni cha siku mpaka siku. Siku zingine tunalala na mawazo, bosi hajapata hesabu yake. Unakuja kunikamata kwa kosa la element na site mila shilingi 20,000, wewe unanitoza shilingi 50,000. Inawiana kweli? Kama kweli una nia kunisaidia mimi bodaboda niwe mtiifu, ninulishe element na site mila, kusema bwana kijana nenda leo site mila element ushapata. Tukikukamata Tena tutakuwajibisha sababu wewe ni mtukutu, si ndio? Askari wetu wanafanya hivyo? Si hawafanyi hivyo? Vijana wa Newala, mabodaboda wa Newala ni watulivu, sio watukutu. Wengi tuna stress za kukosa ajira, wengine tulikuwa na vipaji, ila vipaji vyetu havijatunufaisha na chochote. Wengine walikuwa wamesoma katika vyuo mbalimbali, walimu na kazi mbalimbali, ila hizo kazi zimefeli, ajira hawajapata, wameamua kujiajiri katika bodaboda. Kwa nini bodaboda iwe changamoto kwetu wakati ndio maisha yetu? Mkuu wa wilaya, sikuwa na mengi, hayo yananitosha, ila operation gandamizi, operation ambayo haitakiwi kwa kweli, tumeichoka mpaka milangoni mwetu wake zetu wanaogopa. Kwani mume wangu umefanya nini? Kwani kuna nini nyumbani? Kuna gari ya polisi imepaki. Asante mkuu wa wilaya na jeshi, asante. Bodaboda oye! Bodaboda safi! Bodaboda kazi sio kazi.
Naitwa Idi Musa Selemani, ni bodaboda. Mimi kwangu ni kama ni maoni au ni maombi kwa Mheshimiwa DC. Kuna kitu kinaitwa operation. Sisi tunaelewana? Kuna kitu operation. Walikuja hapa LATRA kwenye operation yao. Sisi tunaelewa. Sisi hapa kuna system ya usafi kwenye wilaya yetu. Ikifika Ijumaa wanasema bwana, Jumamosi ya mwisho wa mwezi kunakuwa na matangazo, wanapita na gari, bwana kesho mfanye usafi. Sasa sisi tulikuwa tunaomba LATRA watakapofika kabla ya kamata kamata waje watutangazie sisi. Boda boda mlipie kitu hichi na ofisi ziko hapa. Ndani ya siku 3 kama hamtolipia ndio tutaanza hizi operation. So mnakuja tu mnakamata. Maana yake ni nini? Askari polisi wameshindwa kutuita. Bana boda boda njoeni. Kuna kitu hichi hichi tunahitaji element, tunahitaji site mila. Si ndivyo? Kama madai yao, sijui na kiki, sijui na nini. Tunawapeni ndani ya wiki. Kama hamuna mununue muviweke. Kama hatutaweka ndani ya wiki tutaanzisha operation kama walivyoianzisha. Lakini wao wametusurprise. Operation mimi kamata kamata. Hatuna hela. Sisi tunapita tunachunga tu. Sawa, maisha ni magumu. Hakuna sio jua gharama za matibabu ziko juu sana. Hospitalini watu wanatibiwa. Mtu amepeleka mgonjwa wake, gharama zenyewe ziko juu. Dawa yenyewe inamshinda bwana, anapita anahangaika hangaika. Anafika pale pikipiki yake, mwenzi ameazima kwa nani huko jirani yake, wameichukua. Anawaza akampe, akaichukua pikipiki amrudishie mwenye pikipiki au akanunue dawa amtibu mgonjwa wake. Yaani bado mtu yuko kwenye mawazo. Pikipiki inaenda kukamatwa ndani hospitalini, ndani nafunguliwa geti, wanaenda wanakamata pikipiki. Hii imekaaje na maana yake ni nini? Mbona kama tunakomolewa? Yaani kama ni kutukomoa. Kwa nini tusifundishwe? Yaani kwa nini tusipewe elimu? Mimi ninachojua cha kwanza kitangulie elimu na sio hukumu. Bwana wewe nakuelimisha hili hili hili. Hujafanya ndio unakamatwa au ndio action inachukuliwa. Sasa namna hii maana yake ni nini? Mimi yangu ni hayo, Mheshimiwa, tunakutumaini sana.
Bodaboda safi. Asante sana ndugu zangu bodaboda. Bodaboda safi. Utulivu ili tuweze kuondoka kwa wakati jamani. Kwa majina mimi naitwa Fatahi Mohamed Abdallah, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Luchingu. Eneo la mkutano. Huu mkutano uko kwenye eneo langu na ukiangalia hapa zoni kubwa kabisa nimezungukwa na vijana wenzangu. Mimi nitazungumza katika pointi moja ambayo inahusiana na swala zima la operation ya Kamata. Operation ya Kamata hii imepelekea hatua mpaka kututukanisha sisi wanachama Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu gani? Tayari akishakamatwa mtu inatukanwa chama kwamba wamefanya CCM, hao ndo CCM. Sasa hii inaleta utofauti. Kwa sababu gani? Kuna pikipiki ambazo zimeshikwa ikiwemo na za chama. Zimeshikwa pikipiki za chama. Sasa walisema tunataka kuona mfano, nazo za chama zikifanya makosa zikamatwe. Subiri. Awi! Barabara safi.
Yaani kwa majina naitwa Abdulswamad Mandova. Mimi ni mkazi wa Newala mtaa Nangwanda, si ndivyo? Ila kikubwa ambacho mimi nimesimama hapa nizungumze kidogo kwa mkuu wa wilaya hapa pia. Mimi na Hoja yangu kidogo kuhusu swala sisi bodaboda, swala la mshikaki. Swala la mshikaki hilo kila mtu analijua kama mshikaki hauhitajiki, lakini pia kwenye huo mshikaki, si ndivyo? Sisi tuna force kufanyaje kupakia mshikaki kwa nyakati zingine zinakuwa ngumu. Mfano, si ndivyo hivyo? Utakuta mtu, si ndivyo, mwenyewe huyo yaani mgonjwa kifupi, huku amekaa nyuma mtu, si ndivyo, kwa ajili ya kufanya kumzuia mgonjwa, lakini unafika beria, si ndivyo, unapigwa mkono, unajielezea vizuri yani, si ndivyo, jamani, huyu mimi mgonjwa, si ndivyo, hawezi kujishikia, si ndivyo, lakini watakwambiaje hapo, shuka, si ndivyo, na mgonjwa wako hapa pembeni, si ndivyo, hapa kinachofuata ni fine. Yaani mimi nazungumza hivi sio kama sijafanyiwa. Kuna ndugu yangu hapo hospitali pale akakatwa mguu, si ndivyo hivyo? Yaani wenyewe mguu anauona umekatwa, si ndivyo? Wananiambia mimi nifanyeje? Nishushe na faili ziendelee. Basi ustaarabu kweli? Yaani mguu hajauona kama umekatika huko. Umeona? Kweli kuna vitu vingine sisi bodaboda tuelewi vichwa maji, lakini kuna vitu vingine wenyewe mnatusababisha sisi vichwa maji ndugu yangu. Si ndivyo? Kwa hiyo kifupi, si ndivyo? Kwa swala la mshikaki mimi nakata kwa swala la mshikaki. Leo muangalie kuna mshikaki mwingine wa wahuni, vijana wamepangana sita naenda kwenye mziki, si ndivyo? Labda wewe unaweza kusema da kweli mshikaki wa kihuni. Lakini kuna mshikaki mwingine wa kistaarabu wewe mwenyewe nataka uangalie hii pikipiki sio gari. Watu wawili ndugu yangu, dereva watatu unamkomalia kwa staili hiyo. Kwa kweli mnatufanyia sisi sometimes tunaona kama mnatuonea. Hivyo tu.
Bodaboda kazi. Poa. Kwa majina naitwa Haruni Atibu Mseleko. Pointi yangu ni kwamba mkuu wa wilaya, naomba unisikilize vizuri. Haya mabango ambayo yameletwa hapa, haya mabango ndo yameleta ujumbe mkubwa na ndo yametukusanya hapa sisi wote hapa. Haya mabango ndo yametuleta. Yaani ukiachana na haya mambo yote, zingatia sana haya mabango, kwa sababu hawa watu ndo wanaleta taharuki. Umeelewa? Sisi bila hawa watu hata hii leo hii purukushani leo isingekuwepo. Newala yetu ni Newala ya amani sana, kama walivyotangulia wenzangu kuongea. Vijana tumepoa, vijana tunajishughulisha. Sasa ikitokea ishu nyingine sasa huko sasa tunataka tupelekane sehemu nyingine. Sijui nimeeleweka hapo? Kwa hiyo kikubwa zingatia haya mabango, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hawa ndo wanaleta taharuki. Hivyo tu.